Al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia kuelezana fadhila kubwa ambazo zinapatikana katika Suratu Dukhan kwenye kitabu chetu hichi cha Ad-Durr an-Nadhim fi Khawas al-Quran. Suratu Dukhan, hadithi inasema an Abi Hurairata, hadithi imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema man qaraa suratu Dukhan fi lailatin asbaha maghfura lahu. Mtume anasema man qaraa suratu Dukhan, mtu atakayesoma hii suratu Dukhan fi lailatin, ukiisoma wakati wa usiku, basi asbaha maghfura lahu, mtu huyo akiamka asubuhi atakuwa ashasamehewa madhambi yake. Ukisoma sura hii wakati wa usiku, basi asubuhi ikifika tu utakuwa umeshasamehewa madhambi yako yote. Pia 70,000 malakun, malaika 70,000 watakuombea msamaha utakaposoma sura hii wakati wa usiku. Wayaghfir Allahu lahu, na Allah atakusamehe madhambi yako yote kwa kusoma sura hii mara moja. Lakini pia waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema waman qara'aha lailatul jumaa, sura hii Suratu Dukhan ukiisoma usiku wa kuamkia Ijumaa, basi Mtume anasema asbahan maghfur lahu, pia Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako. Haya ndiyo yanayopatikana katika Suratu Dukhan kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma usiku mara moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote utakapokuwa unaamka asubuhi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusikose fadhila hizi ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.